Hatimaye mzee Abdul amefunguka namna ambavyo ameumizwa na Diamond Platnumz kumuacha Zuchu kwa vile ambavyo alituandikia kupitia ukurasa wake wa Instagram, akitujuza pia kwamba eti sasa hivi wao ni mtu na kaka yake, yani ni dada na kaka wanaitana sasa hivi. Sasa bwana, wengi tulikuwa tunatamani kuona kitu gani ambacho baba atakizungumza licha ya Diamond Platnumz miezi kadhaa hapo nyuma kutujuza kwamba eti mzee Abdul bana si baba yake, lakini bado Faza atabaki kuwa Faza kwa sababu ye mwenyewe pia Dingi amezungumza kwamba mara kadhaa Diamond Platnumz amekuwa akimhusisha kwenye shughuli zake za hapa na pale. Lakini pia unakumbuka vizuri ile time wakati Diamond Platnumz yupo na mahusiano na Zari the Boss Lady, alimuita pia mzee Abdul aweze kuleta bless zake kidogo. Nafikiri ilikuwa kama 40 ya mtoto hivi na vitu hizo hapo kama sijasahau. Sasa bana, mzee Abdul amepata nafasi ya kuzungumza leo, lakini pia ameelezea namna ambavyo anakerwa na hizi tabia za Diamond Platnumz kuhusiana na yeye kushindwa kudumu na wanawake zake, hasa ili hapa ambalo limetokea sasa hivi yeye na Zuchu kuachana, na Simba akatujuza kwamba sasa hivi bana yeye yupo single, so Zuchu bana yupo ready to mingle, lakini pia hakikisha kama unamtaka Zuchu kifedha kidogo uwe vizuri. Sasa mzee Abdul bana pia anasema kwamba moja kati ya tabia ambayo yeye amehisi kwa Diamond Platnumz itamsumbua sana ni pesa, na anasema pesa zake kama zinamsumbua hivi ndio maana anashindwa kudumu na mahusiano. Jama, Diamond Platnumz ni moja kati ya majiant, mimi naita hivyo. Moja kati ya mabro ambao wakati wana hustle walikuwa na dream kubwa sana kwenye mambo ya mahusiano. Yaani mimi nalifahamu kabisa. Yaani unajua kuna wana mtaani wanazitafuta kwa shida ili siku moja angalau basi waje kutimiza ndoto zao, au vipi? Your time Diamond Platnumz anaona kina Wema kwenye matelevision, so ilikuwa dream yake siku moja akija kukutana nao bana litatokea jambo, na hivi ndivyo anavyoishi sasa hivi. Sasa mzee Abdul bana pia anasema kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wamepita na listi ya watoto wazuri sana kutokea hapa Bongo Tanzania, lakini wengi wa watoto hao tulikuwa tunaamini huenda atawaoa. Yani wakati yuko na Zari tuliamini atamuoa, baadaye vitu vikaja kuzima. Tanasha Donna watu wengi tuliamini hapa tayari jamaa kashafika mwisho wa reli Kigoma, lakini baadaye akaja kupindua meza. Kina Wema wengi sana jamaa kapita nao, au vipi? Bana, hivi ndivyo mambo yanavyokwenda, lakini baadaye jamaa amekuwa akiwapiga chini, au vipi? Lakini pia nakumbuka kuna time Diamond Platnumz bana ashaikuwa kwenye skendo ya kudeti na Yemi Alade. Bana, Simba ni Simba tu. Saa bana, wakati nakujuza kile ambacho amekizungumza mzee wetu, utaniandikia ujumbe pia kupitia press ya maoni hapo down saa hii hapo, wakati tunaitazama Hot Chamber, twende saa tukizungumza pamoja na kuwa ina make sense ile kinoma noma. Unaweza kuniandikia kile ambacho utakuwa nacho kupitia press ya maoni hapo down, imeandikwa comment, click bonyeza, halafu twende sawa. Sasa bana, mzee Abdul amepata nafasi ya kuzungumza, anasema hakuna kitu kinamuumiza kama juzi kati hapa ambapo amesikia kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wameachana, na jamaa ametangaza kwamba atakuwa ni kama mtu na kaka yake sasa hivi, na jimbo liko wazi kwa sababu mzee bana ni kama alitegemea kwamba huenda jamaa sasa hivi atakuwa amekuwa mtu mzima, so inabidi aoe, lakini amesikitishwa kusikia eti mahusiano yamefikia mwisho. Lakini pia mzee wetu bana anakazia kwa kusema moja kati ya jambo ambalo ameamini ni sababu kubwa ambayo inafanya Simba kushindwa kutulia kwenye mahusiano yake, basi ni kwa sababu jamaa anachanganywa sana na pesa zake ambazo yuko nazo. Yaani pesa zinamchanganya sana, inapelekea yeye kushindwa kudumu kwenye mahusiano yake. Sasa ni kwa nini Diamond Platnumz hizi pesa zinamchanganya kivipi yani? Mzee bana ameeleza kwa undani zaidi na hajataka kuwasaidia Simba hata kidogo, lakini pia anasema ajifunze kwa sababu vipo vitu vingi vinapita, lakini pia pesa unafahamu kama ni vitu vya kuja na kuondoka. Unafahamu pia age inakwenda, so ye kama mzee pia angetamani kumwona mwanaye anapata mke before hata hajaiacha hii dunia, lakini anasikitishwa pia kuona eti mtoto wake sasa hivi ameachana na mahusiano ambayo alikuwa nayo sasa hivi, na watu wengi walikuwa wanafahamu, ameamua kuendelea pia na maisha yake upande wa pili. Imekuwaje kwaje hii? Mimi nafikiri kuna kila sababu ya Diamond Platnumz kutulia na mwanamke mmoja sasa hivi ambaye jamii itamfahamu bana.
Tangu amekuja mjomba Uncle Shamte, mzee Abdul bana, hatumuoni kabisa. Ni angalau wakati bi mkubwa hajatutambulisha mjomba mpya, ilikuwa kidogo labda mzee alikuwa hata na ile kuhisi labda mama atamfikiria aweze hata kurudisha enzi zao, unajua zile, na kuna watu walikuwa wanajaribu kuwapatanisha, lakini mzee Abdul bana sasa hivi yuko mbali sana na hii familia. Lakini kubwa zaidi ni toka pale ambapo zilitoka story kwamba mzee bana si babake Simba, alafu Simba si Abdul wala nini, jamani Nyange au vipi? Mzee bana alisema kama ananikataa mimi sio mzee wake, aache hata kutumia jina langu. Mbona anatumia jina langu kwenye my identity huko kadi? Bana, hivi ndivyo mambo yanavyokwenda, lakini mzee tayari kashatujuza namna ambavyo imemkata steam kusikia mahusiano haya eti hawa jamaa wawili wame break up. So ametuweka wazi namna ambavyo inamkata steam. Wewe ukiwa kama mzazi unafikiri inaumiza kiasi gani? Lakini pia unahisi ni kweli Diamond Platnumz eti pesa ndio sababu kubwa ambayo inafanya yeye ashindwe kudumu kwenye mahusiano? Ni channel saa hii hapa kwa kuniandikia ujumbe kupitia place ya maoni hapo down, as I told you before. Mimi naitwa Samba, chama linaitwa Chemba, na sasa out mida hii hapa mpaka baadaye nitakapokuwa nimerudi tutaendelea kubonga, kupiga mastori kibao, cause niko na story nyingine nzito sana. Don't miss kuitazama, nitakuwepo.